Nawakaribisha wasikilizaji wote ambao mko tayari kusikiliza somo la leo la Jumapili kama utaratibu wetu ulivyo. Tunashukuru maombi yafanyika. Sasa tunakwenda moja kwa moja katika neno la Mungu. Kwa utangulizi tu, nimeendelea kusema siku zote kwamba baada ya kufundisha somo kitabu cha Ufunuo kwa muda mrefu, lakini kutokana na mazoea ya watu walivyofundishwa, wamekuwa ni kitabu ambacho kimekuwa na maswali mengi, watu wamekuwa wakibisha, wengine wakigoma kuelewa, wengine wanatukana, yani unashindwa kuelewa. Nimefundisha ya kutosha kwamba kitabu cha Ufunuo hakitabiri. Kitabu cha Ufunuo hakileti jambo jipya. Kitabu cha Ufunuo kinafafanua nabii zilizotangulia kutabiriwa nyuma. Na kwa wiki kama tatu sasa nimekuwa nikithibitisha, na somo langu la leo linaendelea kuthibitisha kwamba kitabu cha Ufunuo kinafafanua au kinafunua unabii uliokwisha kutabiriwa nyuma. Na kwa uthibitisho huo, leo nakwenda kusoma kitabu sura ya 20, mbingu mpya na nchi mpya. Kuna wakati Mungu ataleta Yerusalemu mpya itashuka kutoka mbinguni, itakuja duniani. Kutakuwa na mji mpya ambao ni Yerusalemu, na watu watakwenda kuabudu Yerusalemu. Sasa nataka nikuthibitishie kutokana na maandiko haya. Nasoma Ufunuo 21 mstari wa kwanza, nitasoma mpaka wa 4, alafu tuendelea baadaye. Nitakuonyesha kwamba ufafanuzi huu unatokea wapi katika unabii wa nyuma. Ufunuo 21 mstari wa kwanza. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Je, Yohana alikuwa anatabiri mambo ambayo tunategemea kuyakuta mwisho wa safari yetu au wakati wa kuja kwa Yesu, au ni mambo ambayo tunayangojea kuyakuta mbinguni au mwisho wa dunia Yesu atakaporudi? Sasa nataka nikuonyeshe kwamba Yohana alikuwa tukiangalia kwenye Biblia yako inakuonyesha wazi kwamba nabii huu unatoka kwa Isaya. Isaya 65 na mstari wa 17. Isaya alikuwa ni nabii aliyetabiri sana habari za mambo ya Agano Jipya kuliko nabii mwingine yeyote. Isaya sura ile ya 65, tutaangalia kama una Biblia yako ni vizuri sana ili uweze kuthibitisha mwenyewe. 65 mstari wa 17 unasema, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo, maana tazama naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Hatakuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Nisimame hapo. Maneno haya ni Isaya alitabiri. Isaya ukisoma toka habari kuanzia, alikuwa anatabiri wakati gani? Isaya ni nabii wa Agano Jipya aliyetabiri ujumbe wa kutuletea kwenye Agano Jipya. Katika kuleta Agano Jipya, baada ya Agano la Kale kupita, Agano la Sheria, Agano la Wayahudi, Agano la Israeli na masumbufu yote na sheria zote na kuanguka kote, Mungu anampa Isaya unabii kwamba ana mpango wa kuleta kipindi kingine. Kipindi kingine hicho kitakuwa ni mbingu nyingine, kitakuwa ni nchi nyingine, akimaanisha katika ulimwengu wa kiroho. Anatumia neno nitaumba. Nitaumba mbingu nyingine, nitaumba mbingu nyingine na nchi nyingine. Anatumia maneno naumba mbingu mpya na nchi mpya. Je, unajua maana ya kuumba? Sisi tunaposoma Agano Jipya tunaambiwa tumeumbwa upya. Katika Efeso, kuokoka ni kuumbwa upya au ni kuzaliwa upya. Mtu anapookoka maana yake anazaliwa upya au anazaliwa mara ya pili. Kwa lugha nyingine, mtu anapookoka anaumbwa upya. Kwa hiyo Mungu anaposema nitaumba upya mbingu na nchi, hana maana kwamba hizi zilizopo tunazoziona kwa macho zitaondoka alafu aanze uumbaji mwingine. Hapana, maana yake ataleta mabadiliko. Tulipompokea Yesu tulibadilishwa tukawa wapya. Lugha ya Biblia, tumeumbwa upya, tumezaliwa upya. Mungu anaposema nitaumba mbingu mpya na nchi mpya, sio kwamba atafanya uumbaji mwingine tena kama alivyoumba mbingu tunazoziona na nchi tunazoziona, bali ataleta mabadiliko. Yesu ndiye aliyekuja kuleta mabadiliko ya mbingu na nchi. Mbingu tunazoziona za mwili na nchi ya mwili, Yesu ameleta mbingu mpya na nchi mpya. Maana yake mbingu ya kiroho na nchi ya kiroho ambayo watu wa Mungu wanaoamini wanakaa ndani yake. Kwa hiyo Biblia inaposema nitaumba mbingu mpya, maana yake atafanya mabadiliko. Ndiyo yale anayoeleza Yohana katika Ufunuo. Amekopi, amenukuu, amechukua unabii wa Isaya, anawakumbusha watu wa Agano Jipya kwamba Isaya alitabiri kwamba ataumba mbingu mpya, na ndiyo tulizo nazo sisi tuliookoka, tumo ndani ya mbingu mpya, tuko ndani ya nchi mpya. Mstari wa 18 unasema, lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo, maana tazama naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Baada ya kuumba mbingu mpya, ataumba na Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Agano la Kale, watu wa kale walikuwa na mji ulioitwa Yerusalemu iliyoko Uyahudi, iliyojulikana kama ni mji wa Mungu, nchi ya Mungu. Lakini Mungu anasema unakuja wakati nitaumba Yerusalemu nyingine, Yerusalemu ya kiroho, nitaumba Yerusalemu mpya. Hiyo Yerusalemu itakuwa shangwe, itakuwa ya furaha. Haitakuwa kama Yerusalemu iliyoko Uyahudi leo, ambayo watu wanapigana, wanatenda dhambi, wanauana, wanachafua, wala Mungu hakai pale.
Lakini Mungu anaahidi kuumba Yerusalemu ambayo itakuwa furaha, itakuwa shangwe, na watu wake wanaokaa ndani watakuwa na furaha. Anazungumza Yerusalemu mpya ni kanisa. Kanisa ndilo Yerusalemu ya Mungu mpya ambayo Yesu anakaa ndani yake. Agano la Kale aliwaambia atakaa kwenye mji Yerusalemu uliojengwa kwa mikono ya watu. Agano Jipya Mungu anakaa kwenye Yerusalemu mpya ambayo ni kanisa, ambayo ni ya furaha, ambayo watu wake wana furaha na amani. Kwa hiyo Yerusalemu mpya ataiumba. Kanisa ndilo lililoumbwa na Yesu kiroho. Kanisa linaitwa Yerusalemu mpya. Mstari wa 19 anasema nami anasema mstari wa 19, nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitaisikiwa ndani yake, wala sauti ya kuomboleza. Mungu alipoleta kanisa, alileta kanisa liwape watu furaha, liwape watu amani, watu waache maombolezo, watu waache huzuni, watu wamfurahie Bwana, maana wamewekwa ndani ya Yerusalemu iliyoumbwa upya na wanadamu. Sasa hakai kwenye majengo ya zamani, anakaa kwa wanadamu waliookoka ambao wanaitwa ni Yerusalemu mpya. Wewe na mimi ni Yerusalemu mpya. Wewe na mimi tumekuwa shangwe kwa Mungu, tumekuwa furaha kwa Mungu. Bwana anatufurahia. Hafurahii kama ule mji wa zamani uliojaa machafu. Sisi ndio anakaa kwetu. Yesu leo anakaa kwenye mji wa watu waliookoka, ndio wanaoitwa Yerusalemu mpya ambayo ameiumba iwe furaha. Kwa hiyo Yohana katika Ufunuo anapoeleza mambo haya alikuwa hatabiri, alikuwa anatufafanulia kwamba ule unabii wa Isaya uliotabiriwa zamani ndio huu sasa. Yohana anasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita. Nchi na mbingu za kwanza ni lile ile Torati na sheria na agano la kale ambalo watu hawakumjua Mungu. Sasa imeondoka, imepita. Yesu ameleta, ameumba mbingu nyingine, ameumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza yamepita. Mstari wa pili anasema nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya. Yerusalemu mpya ndio inayokaa katika mbingu mpya. Yaani kanisa ndilo linalokaa katika agano jipya, agano la neema. Sisi ni mji mpya ule Yerusalemu. Nikaona ule mji mpya, ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Watu wanaamini kwamba watauona Yerusalemu uliojengwa mbinguni ukishuka kutoka mawinguni ukiteremka kuja duniani. Watu wanasubiri mji unaojengwa mbinguni ushuke siku moja uje uteremke mbinguni. Ndio wanaosema nikaona Yerusalemu ikishuka. Nataka nikwambie ndugu, wewe ni Yerusalemu, ni mji uliojengwa. Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Yesu ndiye mjenzi mkuu, na Paulo anasema sisi wote ni wajenzi. Tunajenga mji tunapofanya kazi ya Mungu, tunapojenga ufalme wa Mungu, tuko kwenye ujenzi. Mji wa Mungu unajengwa, hilo ni kanisa. Na kwa nini anasema nikaona mji umetoka mbinguni? Sisi tumezaliwa kutoka mbinguni. Yeyote aliyeokoka ni wa mbinguni. Ametoka wapi? Amezaliwa kutoka mbinguni. Ufalme wetu ni wa wapi? Ni wa mbinguni. Sisi ni watu wa mbinguni. Ufalme wetu ni wa mbinguni. Kila kitu kinachotoka kwa Mungu ni cha mbinguni. Na Biblia katika Injili ya Yohana 1 anasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Lakini wale waliompokea aliwafanya kuwa wana wake, watoto wake, waliozaliwa sio kwa mwanadamu wala sio kwa mwili, wamezaliwa kutoka kwa Mungu. Wewe uliokoka umezaliwa kutoka kwa Mungu, umezaliwa na Mungu, Wewe ni wa mbinguni. Kila kitu kinachotoka kwa Mungu kinatoka mbinguni. Hata wewe uliyezaliwa, wewe umezaliwa kutoka mbinguni. Kanisa ni la mbinguni. Ndio maana nasema Yerusalemu mpya imeshuka kutoka mbinguni, sio katika mwili. Sisi ni Yerusalemu iliyotoka mbinguni, tena imepambwa kama mke wa bwana harusi, kama bibi harusi aliyepambwa kwa mumewe. Yesu Kristo ni Bwana, sisi ni bibi harusi. Ni kanisa lililozaliwa kutoka mbinguni, limeshuka kutoka mbinguni, sio katika mwili. Hatujazaliwa katika mwili, tumepambwa kwa mume wetu Yesu Kristo. Anafafanua hivyo Yohana, tumepambwa kama bibi harusi kwa mumewe. Ili nataka nikuonyeshe tena katika sura ya 21, nikurushe kidogo uangalie mstari wa 9, mstari wa 9 ili uendelee kama huamini. Nikuonyeshe tena mstari wa 9 unasema, akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Hebu sikiliza hayo maneno. Yesu anamwambia Yohana, njoo. Katika ule mstari wa 19 anasema akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, yaani mke wa mwanakondoo. Njoo nikuonyeshe bibi harusi ambaye ni mke wa mwanakondoo. Je, bibi harusi ni nani? Ni kanisa. Je, mke wa mwanakondoo ni nani? Ni kanisa. Njoo nikuonyeshe bibi harusi na mke wa mwanakondoo. Yohana anasema aliponichukua, katika mstari wa 10, aliponichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha mji mtakatifu Yerusalemu ulioshuka kutoka mbinguni. Ameambiwa njoo nikuonyeshe bibi harusi mke wa mwanakondoo, yaani kanisa. Alipoingia katika roho akaonyeshwa mji ambao ni Yerusalemu mpya iliyoshuka kutoka mbinguni. Yaani kwa tafsiri hii, kanisa ndilo linaloitwa Yerusalemu ya mbinguni iliyoshuka kutoka mbinguni. Yerusalemu ndiyo bibi harusi, ndiyo mke wa mwanakondoo, ndiyo mji wa Mungu, ndiyo mji mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anakaa ndani ya mji wake, yani kanisa. Kama utashindwa kuelewa hapo, na mimi nitakushangaa. Hebu nikuulize swali moja, msikilizaji unayesikiliza. Kama watu wanapenda kwenda kukaa mbinguni, kama kweli Yesu alienda kujenga mji mbinguni, alafu mji aliyoujenga mbinguni ikifika mwisho aushushe utoke mbinguni uje duniani. Yerusalemu ambayo watu wanatamani kwenda kukaa huko mbinguni, alafu Yesu aishushe ije duniani. Sasa tumuulize Yesu, wapi kuzuri kwa kuishi? Kuishi hapa duniani au kuishi mbinguni? Kama mbinguni ndio kuzuri, kwa nini? Unaona udanganyifu unavyokuwa? Huu ni udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni udanganyifu. Kama Yesu alikwenda kujenga mji, kama Yesu alikwenda kujenga mji mbinguni, alafu mwisho aushushe uje duniani. Sasa mbinguni tunaenda wapi? Kama Yerusalemu iko mbinguni, alafu ishuke ije duniani, kumbe mahali pazuri pa kuishi ni hapa hapa duniani. Kuna mafundisho yamewadanganya watu kwamba Yesu kanisa litanyakuliwa litaenda mbinguni, alafu litakaa kidogo, alafu litarudi tena duniani. Sasa mbinguni kwa nini? Kama basi ina maana mbinguni, hapa duniani ndio pazuri. Kama kanisa litaenda litarudi. Kama mji umejengwa mbinguni unarudi. Kama kila kitu kinashuka kinarudi. Huko mbinguni kuna nini? Kumbe hakufai.
Maana ya Biblia inavyosema, wewe uliyeokoka umezaliwa kutoka mbinguni, umeshuka kutoka mbinguni. Kanisa limeshuka kutoka mbinguni. Anasema mji wenyewe ni bibi harusi. Yerusalemu yenyewe, nilipoambiwa njoo nikuonyeshe mke wa mwanakondoo, nilipoingia katika roho nikaona kumbe ni mji Yerusalemu mpya ndio imeshuka kutoka mbinguni. Maana yake kanisa ni mji wa Mungu, ni Yerusalemu ya Mungu ambayo imetoka mbinguni. Mstari wa 6 katika sura hiyo, mstari wa 6 unasema, akaniambia imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega. Anaposema imekwisha kuwa, maana yake nini? Imetimia. Unabii huu umetimia. Anaposema imekwisha kuwa, maana yake unabii huu uliotabiriwa na manabii, yeye anaufunua, imekwisha kuwa, yani umetimia. Kwa hiyo kutimia, sisi tuko ndani ya mbingu mpya, tuko ndani ya nchi mpya ya kiroho ambamo tunaokoka, tunapigana na shetani, tunamshinda, tunakutana na Mungu, tunawasiliana na Mungu, tunaishi maisha mapya. Neno kuumba, kuumba maana yake kufanya mabadiliko. Maana yake ni kufanya mabadiliko. Ukisoma mstari wa 7 anasema yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake naye atakuwa mwanangu. Je, Mungu atakuwa Mungu wetu baadaye au sasa? Je, sisi tutakuwa watu wa Mungu baadaye au ni watu wa Mungu sasa? Biblia inasema mambo ya kale hayatakumbukwa. Yaani mambo ya sheria, mambo ya torati, mambo ya dhambi, ya kutokumjua Mungu tumeyapita, tumeyasahau. Yesu anasema anayemwamini amekwisha kupita, amevuka kutoka ng'ambo nyingine kuingia ng'ambo nyingine. Sisi ni wa kiroho, sisi ni wa Mungu, sisi ni wa mbinguni. Yerusalemu ni mji wa Mungu, wewe ni sehemu ya mji wa Mungu anakokaa. Katika Isaya 66 mstari wa kwanza Yesu alisema, mtanijengea nyumba gani nikae? Mungu hawezi kujengewa nyumba. Agano la Kale Mungu alikaa kwenye nyumba zilizojengwa, alikuwa na mji uliojengwa na mikono ya watu. Agano Jipya, Matendo 17:24, Mungu anasema hakai tena katika miji iliyojengwa na mikono ya watu, anajengwa katika mji uliojengwa na yeye mwenyewe, na mji wake ni sisi, wewe na mimi, tuliojengwa katika msingi wa yeye. Yeye ni msingi, sisi ni nyumba yake. Nikudhihirishie tena andiko lingine katika Isaya 60. Soma Isaya 60, narudi tena nyuma. Isaya sura ya 60. Ule mstari ukifungua Isaya sura ya 60 mstari wa 14, Isaya anatabiri juu ya kanisa, anasema, na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli. Kanisa siku zijazo kutoka Agano la Kale lilitabiriwa litaitwa ni mji wa Bwana. Huo mji, soma mstari wa 18, hiyo sura, mstari wa 18 unasema huo mji ambao utakuwa ni Agano Jipya utajengewa kuta. Maana Yerusalemu ya zamani ilijengewa kuta za kuzunguka ukuta. Yerusalemu ya zamani ilizungushwa na ukuta, lakini Yerusalemu mpya, Isaya anatabiri mstari wa 18 anasema itakuwa na ukuta, ukuta wake utakuwa ni wokovu. Unaona, kanisa liko kwenye ukuta, limezungushiwa ukuta, ukuta wake ni wokovu. Yerusalemu ya zamani ilikuwa na malango ya kuingia na kutoka, walikuwa na walinzi, walifunga mageti, walilinda milango asiingie adui. Lakini Yerusalemu mpya, ule ule mstari wa 18 unasema malango yake itakuwa ni sifa. Kanisa lina milango yake ni sifa. Kanisa lina ukuta wake ni wokovu. Huu ndio unabii aliyokuwa anauelezea Isaya. Hebu nikupe mafafanuzi ya Mtume Paulo katika kitabu cha Galatia sura ya 4. Galatia sura ya 4, nikupe Paulo anafafanuaje kuhusu Yerusalemu, ambayo watu wanasema Yerusalemu itashuka, utakuwa ni mji uliotoka mbinguni. Hawajui kwamba wao ndio Yerusalemu, hawajui.
Agano la Kale lilikuwa na Yerusalemu wa Uyahudi uliojengwa na mikono. Agano Jipya lina Yerusalemu iliyojengwa na Mungu mwenyewe, ndio inayoitwa Yerusalemu mpya iliyoshuka kutoka mbinguni. Galatia, nasoma Galatia 4 mstari wa 21. Galatia 4 mstari wa 21, kama una Biblia yako. Anasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Mstari wa 22. Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. 23. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana alizaliwa kwa ahadi. 24. Mambo haya husemwa kwa mfano, yani sio kitu halisi kilifanyika, ni mfano. Kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, yani agano la kale na agano jipya. Moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. 25. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa. Agano la Kale linalingana na Yerusalemu wa sasa. Yerusalemu wa sasa ni upi? Ni Yerusalemu iliyoko Uyahudi, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Mstari wa 25, 26. Bali Yerusalemu wa juu, Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Yerusalemu wa juu au Yerusalemu wa mbinguni au Yerusalemu mpya, huyo ndiye mama yetu sisi. Ni kanisa tunalokaa ndani yake. Mstari wa 27, kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliyetasa usiyezaa, paza sauti ulie, wewe uliye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume. Mataifa walikuwa ni mtu aliyeachwa, aliyetasa. Uyahudi alikuwa ni mke anayezaa, lakini yule aliyeachwa, aliyetasa, taifa, mataifa, wewe na mimi tumekuwa ni wenye watoto wengi, tunazaliwa kama watoto wengi kwa mama ambaye ni kanisa limetuzaa. Mstari wa 31 unasema, 31, ndiposa ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana. Muungwana ni kanisa, ni Yerusalemu ya kiroho. Yerusalemu ya kiroho ni watu wanaomwamini Yesu Kristo, maana Yesu anakaa ndani yao. Hii ndiyo tafsiri, ndio ufafanuzi ambao Yohana anafafanua. Manabii walisema tutapata itaumbwa Yerusalemu. Yohana anatufafanulia unabii wa Isaya uliosema itakuja Yerusalemu mpya, ndio hii imekwisha kuwa, yani imekwisha kutimia katika Yesu Kristo. Kwambie jambo lingine, manabii walipokuwa wanatabiri habari za Agano Jipya walitumia lugha tofauti tofauti. Isaya alipokuwa akitabiri habari za Agano Jipya alitumia mbingu mpya na nchi mpya ambayo italeta mambo mapya. Yeremia alipokuwa anaeleza utawala wa Yesu utakaokuja, yeye ndiye aliyetamka kwamba litakuja agano jipya. Yeremia alisema litakuja agano jipya ambalo halitafanana na agano la kwanza. Litakuja agano jipya, sio kama lile ambalo Wayahudi walilivunja. Hayo ni maelezo, ni unabii wa Yeremia. Lakini Isaya hakusema agano jipya linakuja, alisema mbingu mpya na nchi mpya zinakuja. Je, Ezekieli alisemaje? Unaposoma Ezekieli katika sura ya 36, yeye hakusema mbingu mpya wala hakusema agano jipya. Alisema itakuja Edeni. Wakati Yeremia anasema litakuja agano jipya, ni lugha ambayo Mungu alimpa Yeremia. Lakini Isaya hakupewa neno ya agano jipya, yeye alipewa itakuja mbingu mpya na nchi mpya. Ezekieli wakati wa utawala wake, unabii wake, yeye alipewa lugha nyingine, alisema itakuja Edeni.
Ndio maana wengine wanasubiri kwamba Edeni iliyokuwepo kwa Adamu itarudi tena. Hapana. Kanisa Agano Jipya ni Edeni ya Mungu. Watakatifu wanaookoka ni bustani ya Mungu, wako ndani ya shamba, wako ndani ya shamba la Mungu, wako ndani ya bustani ya Mungu. Wewe na mimi tuliokoka ni miti inayozaa matunda katika bustani ya Mungu, bustani ya Edeni ya kiroho. Kwa hiyo aliyeona Agano Jipya, mwingine aliona mbingu mpya, mwingine aliona Edeni, wote walikuwa wanamaanisha utawala wa Yesu katika Agano Jipya. Wala hatungojei wala hatuna sababu ya kungojea eti Mungu ataumba tena mbingu nyingine. Ndugu yangu, Agano Jipya linatufundisha kuishi maisha ya kiroho. Mbingu zetu ni za kiroho. Ndio maana Yohana anasema, niliambiwa njoni kuonyeshe mke wa mwanakondoo, njoni kuonyeshe bibi harusi. Lakini aliponichukua katika roho, nikaona ni mji Yerusalemu, nikaona ni mji mpya mtakatifu Yerusalemu. Sisi ni mji, sisi ni Yerusalemu mpya ambayo Isaya alisema watu wake nitawafurahia, watakuwa shangwe. Yerusalemu itakayoyumba itakuwa shangwe. Watu wamepewa matumaini ya kungojea kwamba Mungu atakuja kuondoa dunia hii, ataondoa nchi hii, ataumba mbingu nyingine, ataumba na nchi nyingine. Hapana. Watu wanangoja wataiona Yerusalemu ikishuka, imejengwa huko mbinguni miaka na miaka, Yesu mji, alafu siku moja ataushusha duniani. Kufanya nini? Kwa nini kujengea hapa hapa akaujenge mbinguni alafu aushushe ili tukae hapa hapa duniani? Kwa nini? Ni kuto kuielewa lugha ya Biblia, lugha ya Mungu. Naweza nikakusomea mambo machache hapa ambayo ukiyafuatilia kutokana na muda naweza nikakuonyesha, ningeweza kuonyesha kila neno na andiko lake, lakini kutokana na muda sitakuonyesha, sitakutajia maandiko, nitakutajia mambo ambayo yanapatikana katika Agano Jipya. Sitakuwa na muda wa kutaja kila neno na maandiko yake, lakini ninayo hapa, natunza muda wangu. Katika Agano Jipya tunasoma habari ya mambo mapya, kwamba katika Agano Jipya mambo yote ni mapya. Kwa nini? Kwa sababu tuko katika mbingu mpya. Tunasoma habari ya mbingu mpya katika Jipya. Tunaposoma maandiko mengi katika habari ya moyo mpya. Kwa nini tunahitaji moyo mpya? Kwa sababu tupo katika mbingu mpya. Tunasoma habari ya uzao mpya. Wewe na mimi ni uzao mpya. Kwa nini? Tuko katika mbingu mpya. Biblia inazungumza habari ya elimu mpya. Sisi ni watu wa elimu mpya. Katika Waebrania tunasoma hivyo. Kwa nini? Kwa sababu tupo katika mbingu mpya. Sisi ni wa divai, divai mpya. Kulikuwa na divai ya kale, sisi ni wa divai mpya. Kulikuwa na viriba vya kale, sisi ni viriba vipya. Kwa nini? Kwa sababu tupo katika mbingu mpya na nchi mpya. Sisi ni wa amri mpya. Watu wa kale walipewa amri, lakini Agano Jipya linatuletea amri mpya. Sisi hatuna amri za kale, tuna amri mpya. Amri mpya tumepewa. Kwa nini? Tupo katika mbingu mpya. Sisi ni wa matengenezo mapya. Waibrania anafundisha hivyo. Tupo katika matengenezo mapya. Kwa nini? Tupo katika mbingu mpya na nchi mpya. Ni lazima kila kitu kiwe kipya. Sisi tuna jina jipya. Sisi tuna jina jipya. Kanisa la waliokoka wanaitwa ni wa jina jipya. Pia wanaitwa ni watu wa njia mpya. Pia wanaitwa ni wa uzao mpya. Pia tunaitwa sisi tunakunywa mvinyo mpya. Mvinyo mpya katika Agano Jipya ni Roho Mtakatifu. Wakati wenzetu walikunywa mvinyo wakalewa, sisi hatulewi kwa mvinyo, tunalewa kwa Roho Mtakatifu. Inaitwa katika maandiko ni mvinyo mpya. Sisi ni wa wimbo mpya. Sisi ni watu wenye utu mpya, ni wa utu mpya. Sisi tuna mavazi mapya. Sisi ni wa lugha mpya, lugha mpya. Yote haya yanayokutajia yanapatikana katika Agano Jipya. Sisi ni wa uzima mpya. Nini Biblia inasema uzima mpya?
Je, watu wa kale hawakuwa na uzima? Walikuwa na uzima, lakini sisi ni wa uzima mpya. Kwa nini? Tuko katika mbingu mpya, tuko katika nchi mpya. Biblia inasema sisi tumepewa donge jipya. Sisi ni viumbe vipya. Kila aliye katika ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa nini? Kwa sababu anaingizwa katika mbingu mpya. Yesu alisema wote waniaminio wamekwisha kupita, wamehama. Paulo katika Kolosai anasema tumehamishwa, tumehama kutoka kwenye ufalme wa giza, tumehamishwa ufalme mpya. Hali yetu ni mpya, sisi ni wa nchi mpya. Haya ni baadhi tu ya maneno yanayopatikana katika Agano Jipya kutudhihirishia kwamba sisi ni kanisa ndilo limo ndani ya mbingu mpya. Hatungojei Mungu kuja kuumba dunia nyingine ya mwili, ya macho na nchi. Hapana. Kwa mfano, nikupe mfano mwingine au swali lingine. Biblia inasema heri wenye moyo safi, heri wapole, watairithi nchi. Je, unategemea kurithi nchi gani? Nchi hii unayoiona, unayokanyaga na kulima? Kuna mbingu ya kiroho, kuna nchi ya kiroho. Kuna mbingu ya mwili, kuna nchi ya mwili. Mungu hatuahidi kurithi mbingu ya mwili, anatuahidi kurithi mbingu ya kiroho isiyoonekana. Anatuahidi kurithi nchi, sio nchi hii unayoiona. Ipo nchi ya watu wa Mungu. Ndio maandiko yanavyosema. Hata tungependa sana mambo ya dunia, lakini sio yetu, sio yetu. Sisi ni wa Mungu. Mungu anatuahidi. Tukikataa mambo ya roho, tutang'ang'ana na mambo ya. Ndio maana watu wanapenda sana dunia. Wanasema hii dunia ni chafu, ina dhambi, ngoja Mungu aje aiondoe, alafu atuumbie mbingu nyingine. Mungu hatafanya jambo hilo. Ni upotofu wa maandiko na kutokuyaelewa maandiko. Ndugu yangu mpendwa, nataka nikuhakikishie, sisi ni wa kiroho. Sisi ni Yerusalemu ya Mungu. Sisi ni mji mtakatifu wa Mungu. Kwa nini Mungu anakaa kwetu? Sisi tuko ndani ya nchi mpya, mbingu mpya. Ndio maana tunafurahia, tunahubiri, tunaishi na Mungu. Wakati watu wanadhani haiwezekani duniani kwa mtu kuishi maisha masafi, sisi tunaishi maisha masafi. Kwa nini? Tuko katika mbingu mpya, tuko pamoja na Bwana. Katika Ufunuo 21 anasema nitakuwa pamoja nao, nao watakuwa pamoja nami. Je, ni lini? Tunangoja uje wakati mwishoni ndio tuwe pamoja na Bwana. Biblia inaposema maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Maskani ni nini? Maskani manake Mungu anaishi pamoja na wanadamu. Yesu alianza kuishi lini na wanadamu? Alianza wakati wa Agano Jipya. Ndio maana alipozaliwa unabii ulisema ataitwa Imanueli, yaani Mungu anakuja kukaa pamoja na wanadamu. Tangu wakati huo kila anayemwamini anakaa pamoja na wanadamu. Je, tunatazamia unakuja wakati mwingine ambao Mungu atashuka kuja kukaa duniani na wanadamu katika mwili? Hapana. Mungu Yesu Kristo alikuja katika mwili. Wakati wa kuja kukomboa alivaa mwili. Wakati wa kuja mara ya pili hatakuja na mwili. Atakuja kulichukua kanisa, mji wa kiroho, kanisa la kiroho, watu wa kiroho, maana yeye mwenyewe ni wa roho. Achana na mambo ya mwili yanayokudanganya. Ufalme wa Mungu hauonekani kwa macho, unaonekana katika roho. Tumjue Mungu, tumtafute Mungu, tumuelewe katika roho. Hii ndiyo mbingu mpya na nchi mpya. Nimekuhakikishia kwamba Yohana alikuwa hatabiri mambo yatakayokuja mbele. Yohana kila neno katika sura yake, hata tukipata muda na sura nyingine zitakuja na siku nyingine nitakuonyesha kila sura kwamba Yohana alikuwa anafafanua kile kilichotabiriwa. Aliyetabiri habari ya mbingu mpya na nchi mpya sio Yohana, ni Isaya. Yohana anatusaidia kufafanua, anatusaidia kutuelewesha, na anasema inatimia sasa, wakati huo upo sasa. Watu wanatupia mbele. Manabii walitutupia sisi, na sisi kwa sababu hatuyataki tunayatupia mbele. Huko mbele, ndugu, unapotea. Mwamini Yesu, Mkubali Yesu, elewa lugha ya Mungu. Tupo katika mbingu mpya, mfurahie Bwana. Na Bwana anasema Yerusalemu nitakayoiumba, mbingu mpya nitakazoziumba, nitazifurahia, nitazifanya shangwe. Yerusalemu ya Uyahudi haina shangwe, haina furaha ile. Shangwe ya Mungu ni wewe na mimi tukikaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kwa muda huu, ili niache nafasi pia kwa coordinator wetu katika mambo mengine yatakayojitokeza, naamini umenisikia. Kama kuna maswali ambayo hutayaelewa katika somo hili, tunazo siku za Jumatano tutajibu online namna hii, tutajibu maswali yenu yote, lakini ninakuamini na kusihi, ondoka katika mapokeo, fuata neno. Ulimwengu wa sasa umejikita sana katika mambo ya mwili, sio kiroho. Kila jambo wanajaribu kuliweka katika mwili. Haitakuja mbingu nyingine ya mwili wala Yerusalemu nyingine ya mwili. Wewe ndiye Yerusalemu, maana wewe ni wa roho. Tumjue Mungu, tumtafute Mungu. Bwana anatutazama sisi katika kufundisha mambo haya, kwa sababu watu wengi sana wamejikita katika mambo haya, wanatumia lugha chafu. Lakini nataka nikwambie hili ni neno la Mungu. Chunguza, uwe kama Mberoya. Paulo aliwasifu wa Beroya, waliosikia walitafiti waone ni kweli au sio kweli. Ninakupa neno la msingi katika Yesu Kristo, na Mungu akubariki uliyenisikiliza. Amen.